Sijawaita wagombea wetu wa ubunge, niongelee madiwani kidogo, na bahati nzuri leo wapo hapa. Hongereni sana waheshimiwa wetu wote wa kata zote na madiwani wa viti maalum. Kazi yenu ni muhimu sana, sababu ninyi ndio mko karibu na watu iwezekanavyo. Kero nyingi za watu zinahusu diwani na wenzake kule chini. Ninyi ndio walezi wa watu. Watu hawa wakipata chuki dhidi ya Chama cha Mapinduzi, zaidi wasababishaji wanakuwa ni madiwani na wenzao kule chini, mtendaji wa kata, wa kijiji, mwenyekiti, hilo kundi hilo, kwa sababu ndio liko karibu na watu zaidi. Kwani watu hawa Magufuli wanakutana naye wapi ili wawe na chuki naye? Tufanye kazi kwa uaminifu, tufanye kazi kwa wema, hasa sisi wa Chama cha Mapinduzi. Tumuogope Mungu madiwani, na hasa madiwani wa mkoa wa Dodoma. Diwani akishachaguliwa, niseme hapa, ibada yake ni posho. Ibada ya diwani posho. Si sawa jambo hilo. Watu hawa hawajasimama masaa yote haya, wamesimama wima ili nyinyi mkagawane posho za ushuru wao. Kweli? Hiyo ndio sababu watu hawa kweli? Ndio sababu mmesimama hapa ili nyinyi mkitoa ushuru wao wakagawane posho. Mmesikia, mmesema hapana. Sio kwamba mfanye kazi hiyo kwa nauli ya mfukoni mwenu, hapana. Hesabu ipigwe vizuri. 10% ya wanawake, vijana, watoto tengeni sawa sawa, iende. Huko nyuma Chamwino ilikuwa aibu bungeni, ripoti zikija hata 2% haifiki. Niwaambieni leo, mlikuwa ni halmashauri ya aibu. Acheni aibu hizo. Ikabidi kuficha pale bungeni, aibu. Aibu. Mambo gani haya? Ukiuliza ambia kwa sababu posho, unajua posho, posho. Tunataka 40% iende katika maendeleo. Watu wetu hawa wamechelewa sana. Wagogo tunachekwa na kila mtu, hata Wanyamwezi wanatucheka. Hata Wanyamwezi. Si afadhali tuchekwe na watu wengine wote Tanzania, hata Wanyamwezi. Eti jamani, sawa tuchekwe na Wanyamwezi? Hapana, si ndio? Yuko mmoja pale tumwambia hapana. Tena. Yataka moyo kuwa kiongozi. Umechaguliwa na Mungu na wanadamu wamekupa madaraka hayo. Mtakapoenda mtaapa, bakini kwenye kiapo chenu. Udiwani au ubunge haumtajirishi mtu. Kweli kabisa. Wangapi walikuwa wabunge leo wana nini? Joel ameondoka tajiri. Tajiri wa nini? Si alikuwa miaka 5? Chibulunje si yuko pale? Tajiri wa nini? Chibulunje tajiri? Na miaka mingapi alikuwa mbunge? 20. Ameondoka tajiri. Ondokana na ndoto za kwamba kuna utajiri utaupata halmashauri. Hakuna. Tufanye kazi kama Magufuli anavyosema, fanya udiwani, fanya na kazi nyingine, fanya biashara, lima, fuga, fanya shughuli za kiuchumi. Huzuiwi na mtu yoyote, jishughulishe, zalisha mali, hangaika, piga kazi kama anavyosema Magufuli, tajirika iwezekanavyo. Lakini kile kihenge cha wananchi kiache vile vile, kisimamie kwa haki. Jamani, nakosea hapo? Nakosea? Na hao ndio madiwani wa CCM tunaowataka wa awamu hii, wapigieni kura. Tutasimamia hilo sisi Chama cha Mapinduzi.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.